Ili uwe wa kwanza kupokea video zetu pindi zinapotoka, usisahau kusubscribe kisha bofya kengele, alafu gusa alama ya like, share na comment hapo chini. Asanteni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah leo tutakumbushana umuhimu wa Muislamu kuchunga muda wake na kutokuangamiza kwa kufanya mambo ya kiupuzi ambayo hayatamsaidia si duniani wala akhera. Kwa sababu Waislamu wengi tunashinda siku kutwa kujishughulisha na mambo ya kiupuzi ambayo mengi katika hayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kwanza kabisa kabla ya kuendelea ningependa kurudi nyuma tukumbushane lengo la sisi wanadamu kuwa hapa duniani ni lipi na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Hapa bila shaka tumeona kuwa lengo kubwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba sisi ni kumwabudu yeye, na kama tunavyosimuliwa na maulama kuwa al-ibada kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, kiujumla kila anachokipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukiridhia basi hiyo ni ibada. Sasa moja kwa moja tukirudi katika mada yetu kuhusu umuhimu wa kuchunga wakati, tunaona kwamba wengi wetu tumeghafilika na kupuuzia risala hii ambayo ndio lengo kuu la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba. Na tumesahau kwamba kila Muislamu hatopiga hatua moja mpaka mbili siku ya Kiyama mpaka ajibu maswali manne, na moja kati ya hayo ni muda wako uliutumia katika mambo gani. Ndugu zangu Waislamu, tuzingatie kuwa kila mmoja wetu ataulizwa kwa kila dakika yake moja aliitumia katika mambo ya kheri au ya shari. Utamkuta Muislamu amekaa tu na kulalamika kwamba anahisi uvivu kisa hana la kufanya. Inashangaza sana kwa Muislamu kulalamika kwamba anahisi uvivu kana kwamba hana Qur'an aweze kusoma aya kadhaa katika msahafu, ili ilhali pindi akisoma Qur'ani au asome aya moja tu katika Qur'ani basi atapata ujira 10 kwa kila herufi. Muislamu kana kwamba hana vitabu vya dini ambavyo anaweza kusoma na kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo muhimu sana kwa Muislamu ni mengi sana, endapo tutayataja basi hatuwezi kuyamaliza ndugu yangu Muislamu. Ndio maana haifai hata kidogo Muislamu kusema kwamba anahisi uvivu au hana cha kufanya. Ndugu zangu Waislamu, kwa sasa hivi Waislamu wengi sana, takriban 50% tunapoteza muda wetu katika mambo ya kiupuzi na haswa kwenye mitandao ya kijamii. Inasikitisha sana kuona Waislamu wengi tunaangamiza muda wetu mwingi katika kuangalia filamu za kiupuzi. Wengine tunapoteza muda wetu mwingi sana kwenye mibaraza ya ghati, wengine kompyuta na kufanya mambo ya upuzi, wengine tunapoteza muda katika kuangalia video za muziki na kusikiliza nyimbo na michezo ya kuigiza ambazo zinapoteza muda zisizo na maadili wala faida. Na wengine tunapoteza muda wetu katika mambo tofauti ambayo hayaafikiani hata kidogo na dini yetu, wala hayachangii hata kidogo katika kueneza Uislamu duniani. Ndugu yangu Muislamu, tujue kwamba kuchunga muda ni katika mambo muhimu sana katika Uislamu, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi kaapia muda katika aya nyingi kwenye Qur'ani, katuonesha au kutuonesha umuhimu wa muda. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza jambo fulani katika Qur'ani, basi linakuwa na umuhimu na faida kubwa sana kwa mwanadamu.
Tukiangalia kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala chatueleza nini kuhusu wakati, basi tutaona Allah Subhanahu wa Ta'ala kaapia kuhusu muda kuanzia asubuhi mpaka pale usiku unapoingia, na lengo ni kutuonesha umuhimu na utukufu wa muda kwa Muislamu. Tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini kuhusu muda. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia muda wa asubuhi kwa kusema wal fajri, na hapa kwa alfajri. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia muda wa mchana kwa kusema wadhuha, na hapa kwa dhuha. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa mchana unapofunuka, yani mchana unapofunuka wazi kabisa. Allah anasema wanahari idha jallaha, na hapa na kwa mchana unapolidhihirisha. Kisha Allah anaapa tena kwa usiku. Allah anasema wallaili idha yaghshaha, na naapa kwa usiku unapolifunuka. Viapo vyote hivi haina maana kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amependa tu kuapa bila sababu au maana. Allah amependa kutuonesha umuhimu na utukufu wa wakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaapa kitu chochote mara nyingi sana kuliko wakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaapa mara nyingi sana, na zile tulizotaja ni baadhi tu ya viapo katika Qur'ani, ila viapo vingi sana kaapia juu ya wakati. Ameapa kila wakati kuanzia asubuhi mpaka usiku. Wakati mwenyewe amekuambia umfanyie ibada na si vinginevyo, au kuangamiza wakati bure. Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke kwamba kila dakika moja inapotoweka basi hairudi nyuma, na wakati wako wa maisha unazidi kupunguka. Kwa hiyo inafaa tuzingatie sana kwa kutumia muda wetu katika mambo mema na mazuri tu ambayo yatatukurubisha zaidi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tusipoteze muda wetu kwa mambo ya kipuuzi, ilhali tuko na mambo mengi sana ambayo yanaweza kutushughulisha yenye faida na sisi hapa duniani na kesho akhera. Panga muda wako vizuri kwa siku, usikose kusoma Qur'an, usikose kuongea na watoto wako, usikose kuongea na mke wako, usikose kujifunza moja au mawili yatakayokusogeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupunguze kazi zetu na shughuli zetu fulani na tupangilie muda fulani kudumisha malezi na tarbia ya Kiislamu katika majumba yetu ili tuweze kuisogeza dini na jamii yetu mbele. Insha Allah tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujaalie miongoni mwa wale wenye kusikia machache na kuyazingatia, na atujaalie umri wetu wote uliobakia tuweze kutumiza muda wetu kwa yale atakayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia. Wa akhiru.
Ili uwe wa kwanza kupokea video zetu pindi zinapotoka, usisahau kusubscribe kisha bofya kengele, alafu gusa alama ya like, share na comment hapo chini. Asanteni.